Kulishuhudiwa kizaazaa katika afisi ya chifu wa kata ya Shisele Sandra Munare, eneo bunge la Ikolomani, baada ya wanaume wawili kung'ang'ania mwili wa mtoto wa miaka 2.5, kila mmoja akidai ni baba mzazi. Brian Mutei mwenye umri wa miaka 25 kutoka kijiji cha Malaika alimweleza chifu kuwa alitalikiana na mkewe Rose Chivoi yapita miezi 3 iliyopita, ambapo aliamua kuolewa na mwanaume wa pili sehemu ya Rosterman, eneo bunge la Lurambi, ambako mkasa wa mwanawe ulitokea wakati alitumbukia kwenye shimo la kuchimba dhahabu kwa njia tatanishi. Mutei anasema alipigwa na butwaa wakati mwanamume aliyetambulika kama Buda alipojitokeza na kudai kuwa ni baba halisi wa mwenda zake, akipinga familia ya Mutei kupewa kibali cha kuzika mwili huo.
Kuna venye tulikuwa tumepanga mtoto atolewe hiyo this week Wednesday. Saa venye mtoto ifaa atolewe kesho, kuna mwenye aliclaim mtoto ni wake. Namuita kama Buda, ndio jina yenye nilisikia. Juu sikuwa nimemfahamu venye aliclaim mtoto ni wake, nikamuita kwa assistant chief. Saa ndio tumesikilizana na yeye, tumeelewana mtoto ni wangu. Saa mi nimekubali kuchukua mtoto na mtoto atazikwa this week Thursday. Venye mama yake alimwacha hapo, walituma watu wa nyumba kumi hapa, wakakuja wakamchukua. Saa hawakumchukua venye walikutuma watu wa nyumba kumi, mtoto alikuwa ametoka na nyanya yake. Saa after alikuwa ametoka na nyanya yake, kesho yake ndio niitwe ofisini ya chief niende kuelezea mtoto ako wapi. Saa niende huko peke yangu, nyanya ya mtoto alinifuata nyuma na mtoto, na tukaelewana, nikawapatia mtoto, nikawaambia mtoto mniletee kama amemshinda kulea. Saa hapo ndio kifo ya mtoto imetokea. Kifo ya mtoto venye imetokea, venye nilipatia mama yake mtoto juu amekufia kwa mikono ya mama yake Rosterman, mahali penye alikuwa ameoleka Rosterman.
Nyanya ya marehemu Lydia Muchiti anasema ni jambo la kushangaza kuona familia ya Buda ikidai kuwa marehemu alikuwa mwanao, ilhali wakati alipozaliwa ni jamii yake iliyompa jina la kijamii na kufanya mila zote.
Mimi kama shosho ya mtoto huyu, Brayo wangu alikuwa anatoka kazini kwa mahali anafanya. Vile alitoka huko akaambiwa kuna mtoto tumemuona hayuko kwa hali mzuri. Akasema shemeji ya huyo msichana ananiitia mtoto niende nichukue. Kweli alienda akachukua mtoto. Mimi nikachukua mtoto kama shosho ya mtoto, nikakaa naye karibu wiki moja. Kulikuwa na matanga kwetu, nikaenda na mtoto. Nikasikia wana wazee wa mtaa wanakutafuta, wanasema umefungia mtoto kwa nyumba, analilia huko. Na mimi niko na mtoto. Nikasema sasa kwa hivyo niko na matanga, ngoje nizike, alafu nikifika huko nitaleta mtoto. Tukachukua huyo mtoto, hii ilikuwa Friday. Mpaka Monday nikapeleka ofisi, vile walikuwa wameuliza, nikapeana mtoto. Sasa hata vile naitiwa mtoto, juu aliniambia mtoto amalize miaka 18 ndio nikuje kuchukua. Sasa ndio nashangaa mtoto amemaliza miaka 18 ama bado. Sasa ndio nashangaa sasa hayo majina yao wangesema, lakini bahati mzuri ama mbaya wamekubali mtoto si wao, wamenirudishia mtoto. Majina ni mimi ndio niliita Des Munai ambayo ni mama yangu. Hao sijui majina yao. Vile wao wamekuja huku tena, vile wamekuja ofisini tena wanasema Desi. Na Desi sasa ndio nashangaa hiyo ni yao ama ni yangu.
Hata hivyo, mama ya marehemu Rose Chivoi alipoulizwa na chifu alikiri kwamba alipata mimba ya marehemu na Brian, bali Buda alikuwa tu mpango wa kando alipokuwa kwenye ndoa yake. Wakazi wakibaki kuduaa kwa kisanga hicho, wasijue ni gani itatolewa ili kuzika mwili wa mwenda zake.
Mama ya huyo mtoto alikuwa anatarajia mtoto huyu mtoto akae na yeye mpaka 18 years, kwa sababu alikuwa ametoroka kwa hiyo ndoa, ameenda amepata ndoa ingine mahali fulani. Sasa alipokuja huko wakasikizana na bwana yake, aenda akae na huyo mtoto vile ameamua miaka 18. Sasa huyu kuchukua huyu mtoto kuenda na yeye siku kidogo, Miaka 18 hata bado mbali kabisa, kwa sababu mtoto ako na miaka 2 na nusu. Tunapata ripoti ya kwamba mtoto ameanguka kwa kisima ya maji. Sasa sisi, mimi nilikuwa na uchungu sana kupata ripoti ya kwamba kukaa yangu amekufa. Na mimi niliposikia hiyo ripoti nilikuja mpaka hapa nyumbani kufuatilia nijue inaendelea namna gani. Chief akatuita kwa ofisi kwa maelewano ya familia zote mbili, ya msichana na familia ya kijana. Wakapanga ya kwamba wanaenda kutoa huo mwili. Kufika pale tunaenda kusikizana vile tutatoa mwili, tunapata papa mwingine anadai mtoto ni wake tena. Sasa sio huyu kukaa, sasa huyu si kukaa yangu, ni kukaa ya mtu mwingine. Walipokuja pale kwa chief wakaongea maswali mbili tatu, wakasikizana tena. Huyo mtu akasema tuulize mama mtoto ndiye anajua mahali alizaa huyu mtoto. Mama mtoto ndiye akaamua mtoto ni wa Brian. Sasa sisi tukasikia uamuzi wa mama.
Huyu mtoto mimi namjua sababu kwa kanisa yangu ndiye aliwekewa wakfu. Mimi ndio nilipatisa huyo mtoto. Nikauliza mama yake ambaye ni Rosi na Brian wakiwa pamoja, wakaniambia kwa madhabahu kwamba huyo ni mtoto wao, walizaa wawili. Sababu niliuliza hata huyo mwanamke kama ako na bwana mwingine mwenye huyo mtoto, akasema hapana, basi mtoto wangu na Brian ndio huyu, tupatisie. Nikakubali, nikawekea wakfu. So kwa hivyo niliposikia mtoto amekufa, nilichukua hatua ya kufika mahala hapa kwa boma lao, na nilipofika tuliongea, tukatengeneza ma program za matanga. Ikasemekana ya kwamba tutoe mtoto mochari siku ya Jumatano na tumzike siku ya Alhamisi. So ilikuwa siku ya Jumatatu ambayo ni jana. Nilipokuja kwa matanga kwa ajili ya kuona vile wanaendelea, nikapata ya kwamba kuna mmoja amejitokeza kwamba mtoto ni wake, na kesi ikaendelea. Nilivyoshuhudia nikaona ya kwamba huyo mwingine alikuwa amejitoa, ni kama alikuwa haelewi maneno vizuri. Mwenyewe akasema ya kwamba mtoto ni wa Brian, Brian asike mtoto. So sisi kama kanisa kwa jumla ya Likhovero tumeamua ya kwamba pamoja na familia tunamtoa mtoto kesho mochari na kumzika siku ya Alhamisi tulivyopanga mara ya kwanza, na tuko na imani ya kwamba itatendeka hivyo na Mungu atatusaidia.
Jina langu ni Nakhuva Zulekha.